Nguvu iliyoko ndani ya jina na kuachilia ukombozi ndani yake.
Ndani ya jina.
To detect the power that is within the name and to release the power on it.
Jina limebeba utukufu ndani yake. Andika hii point sentence. Jina limebeba utukufu ndani yake.
The name has carried glory in it.
Jina limebeba utukufu ndani yake.
The name has carried glory within it.
Jina limefanyaje?
Limebeba utukufu ndani yake.
Jina limefanyaje?
Limebeba utukufu ndani yake.
Jina namba moja kilichobeba ndani yake ni utukufu. Lakini pia namba mbili, jina limebeba utambulisho.
The name has carried identification.
Jina limebeba utambulisho.
The name has carried identification.
Jina limebeba nini? Utambulisho.
Utambulisho.
Lakini pia namba tatu, jina limebeba aina fulani ya roho ndani yake.
Number three, the name has carried a certain type of spirit inside of it.
Jina limebeba aina fulani ya roho ndani yake.
The name has carried a certain type of spirit within it.
Yaani
That
roho ya Mungu
the Spirit of God
au roho ya shetani.
or the spirit of Satan.
Namba moja nimesemaje?
Jina limebeba utukufu ndani yake. Namba 2, jina limebeba utambulisho. Namba 3, jina limebeba aina fulani ya roho ndani yake, yaani roho ya Mungu au roho ya shetani.
Rudia tena.
Jina limebeba utukufu ndani yake. Namba 2, jina limebeba utambulisho. Namba 3, jina limebeba aina fulani ya roho ndani yake, yaani roho ya Mungu au roho ya shetani.
Naomba nisikilize sasa. Naomba macho yako nitazame. Nisikilize. Sema ishaandika. Naomba nisikilize. Tunapozungumzia jina, sema jina.
When we are
Jina.
Sema jina.
talking about the name,
Jina.
Namba moja nimesema jina limebeba nini? Utukufu.
Utukufu.
Lakini kabla ya utukufu, jina limebeba utambulisho.
before the glory, the name has carried the identification.
Mtu anapotaka kukujua,
When a person wants to know you,
cha kwanza anachokitaka kujua, cha kwanza atakachokitaka kutoka kwako,
the first thing that he will need from you,
atahitaji kujua jina lako.
he or she will need to know your name.
Atahitaji kujua nini?
Jina langu.
Atahitaji kujua nini?
Jina langu.
Sasa tunapozungumzia jina limebeba utukufu,
When I'm talking that the name has carried the glory,
sio kila jina limebeba utukufu.
not every name has carried the glory.
Amen.
Elewa pia pointi hapo.
Understand that point.
Sio kila jina limebeba utukufu.
Not every name has carried the glory.
Oh yes.
Na unaposikia neno utukufu,
And when you hear the word glory,
ni ile hali ya nguvu ya Mungu kudhihirika.
is the condition whereby the power of God is being manifested.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Muulize mwenzako, jina lako limebeba nini?
Ask your fellow what your name carries.
Sio kila jina limebeba utukufu.
Not every name has carried the glory.
Matendo ya Mitume 19:13 na kuendelea. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga. Baadhi ya nani?
Wayahudi wenye kutangatanga.
Baadhi ya nani? Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo. Hey. Ai. Na kitu takufundisha leo juu ya habari ya jina. Kwa nini watu wengi tunaweza okay, kama jina limebeba utukufu, kwa nini jina la Yesu tunalijua wote limebeba utukufu, limebeba nguvu? Kwa nini kila mmoja ana uwezo wa kutamka jina la Yesu, lakini sio kila mmoja mwenye kuweza kupokea matokeo ndani ya jina la Yesu? Leo nitakufundisha hapo. Sikiliza, anasemaje? Baadhi ya Wayahudi wenye kufanyaje? Wenye kutangatanga. Leo wako ibadani, kesho hawapo ibadani. Baadhi ya watu wa huduma ya jina lake wenye kutangatanga. So, nimesoma Biblia vibaya. Unajua macho yangu kidogo ninakaribia kuwa mzee. Imeandikwaje hapo? Ngoja nisomee.
Baadhi ya Wayahudi.
Ngoja, soma Biblia yangu inasemaje? Baadhi ya watu wa huduma juu la haki wenye kutangatanga ambao hawajui umuhimu wa ibada, leo wapo kesho hawapo, nao ni wapunga pepo. Maana yake leo wapo kanisani, kesho huko kwa waganga wa kienyeji. Itakuwa ni mimi nimesoma mwenyewe. Hii Biblia yangu itakuwa inabidi nitafute Biblia yenu na nyie, mimi ya kwangu inasoma hivyo. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu kazini kwao na kwenye biashara. Umeona na hivyo? Umeona na hivyo? Wakajaribu kutaja nini? Jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Nabii Franki. Hapo nimekosea pia hapo eh?
Sawa hapo.
Na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu, jina la Yesu nalijua. Jina la Paulo nafanyaje? Nalijua. Yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata akatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Ui. Nisikilize hapo, usiende mbele. Usiende mbele, nisikilize. Unanisikiliza akili yako imehama. Alafu kanisani ukiwa unakuja kwenye hili jua kali, usiwe unakutumia aina ya maharage au makande au maziwa, kwa sababu ukifika utalala.
Chakula cha taifa.
Utafanyaje? Utalala. Kama kuna mmoja hapa mbele namuona macho anagongana gongana hapo. Sasa baadaye atatuambia kama ametumia nini. Sikiliza. Naomba nisikilize. Biblia inasema baadhi ya nani? Ya Wayahudi wenye kufanyaje? Wenye kutangatanga.
Kutanga tanga tanga
Kwa lugha nyingine, Wayahudi wanafunzi ambao watu ambao walikuwa wanamwamini Yesu lakini bado hawajaweza kusimama, bado hawajaweza kumjua Mungu kwa undani.
Those who are vagabond are those Jewish that they knew Jesus, but they were not able to stand with Jesus.
Biblia inasema wakaanza kumkemea pepo.
The Bible says they started to cast the demons.
Wakaanza kukemea wachawi.
And they started to cast out the witches.
Kwa jina la lipi?
la Yesu
By the name of Jesus.
Wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Angalia hapa, angalia hapa. Pepo akamwambiaje? Yesu, jina la Yesu tunalijua. Jina la Paulo
tunalijua.
Ndio maana nikasema jina la kitu namba moja, jina limebeba utukufu.
Amen.
That's why I said the name
Ila sio kila jina.
Oh yes.
is carrying the glory, but not every name.
Unaweza kunielewa hapo?
Are you understanding?
Jina limebeba utukufu lakini sio kila jina.
The name was carried the glory, but not every name.
Inategemea hilo jina lina kitu gani ndani yake.
It depends what is within the name.
Waliposema jina la Yesu,
When they said it in the name of Jesus, the name of Paul, what did they say?
jina la Paulo, angalia wakamjibuje? Yesu tunamjua.
We know Jesus.
Paulo tunamjua.
We know Paul.
Hilo jina Paulo unaposema tunalijua vizuri hilo jina.
Name Paul, we know it very well.
Hilo jina la Yesu tunalijua vizuri sana.
We know very well the name of Who are you?
Nyie ni akina nani nyie ambao hatujui majina yenu?
Oh yes.
Who are you that we don't know your name?
Unaweza kuelewa hapo?
Are you start understanding?
Amen.
Nyie ni akina nani nyie ambao hatujui majina yenu nyie?
Who are you that we don't know your name?
Paulo tunamjua.
We know Paul.
Yesu tunafanyaje?
We know Jesus also.
Wewe jina lako nani wewe ambao tukujui? Wewe unatukujua kukemea.
What is your name that we don't know you? Oh.
Kumbe kuna kitu cha kujifunza.
So there is something to learn.
Ikiwa jina lako limeanza kubeba utukufu ndani yake,
If your name has begun to carry glory on it,
ule utukufu kwenye ulimwengu wa roho
that glory in the spiritual realm can be seen apparently.
huonekana waziwazi. Na unapoonekana waziwazi, na matokeo pia huonekana.
And when it is seen apparently, and also the outcomes appears directly.
Amen.
Unaanza kunielewa?
Are you start
Amen.
Unaanza kunielewa?
understanding me? Are you start understanding me?
Amen.
Paulo jina lake lilikuwa na utukufu.
Paul, his name had the glory.
Kwa nini?
Why?
Paulo alikuwa akimhubiri Yesu.
Paul was preaching about Jesus.
Alipokuwa akiendelea kumhubiri Yesu,
When he continued to preach about Jesus,
uwe Yesu alionekana kwa kupitia Paulo.
Jesus was seen through Paul.
Yesu alipozidi kujionyesha kupitia Paulo,
And when Jesus continued to reveal himself through Paul, and Paul got the grace.
naye Paulo akapata neema. Na kuchanganya.
Am I confusing you?
Wewe sentence umeiandika?
Are you understanding that sentence?
Hebu isome kama umeandika.
Read if you have written.
Hujaandika kitu hapo? Huna ameibiwa. Au jina lako aliko kwenye. Sikiliza. Narudia.
I'm repeating.
Sio kila jina
Not every name has carried the glory.
limebeba utukufu. Ulize mwenzako, jina lako lina utukufu?
Ask your fellow, does your name have the glory?
Jina likianza kubeba utukufu, andika pointi. Jina likianza kubeba utukufu ndani yake,
When the name starts to carry the glory within it,
ule utukufu
that glory
utaonekana kama moto ndani yake,
will be seen like a fire within it.
Na ulimwengu wa roho,
And the spiritual realm,
lile jina,
that name.
Aha.
Sio kila jina limebeba utukufu. Jina likianza kubeba utukufu ndani yake, ule utukufu utaonekana kama moto ndani yake, na ulimwengu wa roho utatambua hilo jina.
Na ulimwengu wa nini?
Wa roho utatambua hilo jina.
Na ulimwengu wa nini?
Wa roho utatambua hilo jina.
Angalia.
See,
Hawa jamaa wakaanza bana kutoa pepo.
these guys was casting the demons.
Kaanza kutoa pepo.
They were casting the demons.
Wengine wanaandika, hebu andike, hebu wasome tena wamalize. Natamani niende pamoja na yeye nisikuache.
Sio kila jina limebeba utukufu.
Sio kila jina limebeba utukufu.
Jina likianza kubeba utukufu ndani yake, ule utukufu utaonekana kama moto.
Aha. Utaonekana kama moto.
Na ulimwengu wa roho utatambua hilo jina.
Na ulimwengu wa roho utafanyaje?
Utatambua hilo jina.
Na ulimwengu wa roho utafanyaje? Na hilo jina malizia na sentensi hiyo. Na hilo jina likianza kutambulika kwenye sentensi hiyo hiyo. Na hilo jina likianza kutambulika,
And when the name starts to be identified,
matokeo huonekana waziwazi.
the outcomes will be seen apparently.
Matokeo huonekana wapi? Waziwazi. Inawezekana ni mwanafunzi.
It might be you are a student or pupil.
Unasoma shule.
You are at school.
Alafu jina lako limeandikwa wapi? Ba.
And your name has been written in the pub.
Unaitwa Raeli.
You are called Rachel Msumbi Juma.
Msumi. Juma. Alafu kwenye ulimwengu wa roho, jina lako limeandikwa ba Raeli Msomi nani?
And in the spiritual realm, your name
Juma.
Your name has been written in the pub Rachel Msumbi Juma.
Nini kinachotokea?
What will happen?
Baada ya muda tunamuona
After there we shall see
Raeli,
Rachel,
kwa sababu jina lake halipo shuleni,
because her name is not at school.
Kwenye macho ya damu na nyama,
In the flesh eyes, we are seeing the name at school.
tunaliona jina lake shuleni, Lakini kwenye ulimwengu wa roho, tunaliona wapi?
But in the spiritual realm, We are seeing it in the pub.
Wapi?
In the pub.
Ba. Sasa jina lipi litakuwa na nguvu zaidi?
So which name shall have power?
Jina la rohoni.
Amen.
The spiritual name.
Sema jina la rohoni.
The spiritual name.
Sema jina la rohoni.
The spiritual name.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Namba mbili ikasemaje?
Ukasema jina likianza kubeba utukufu ndani yake, ule utukufu utaonekana kama moto, na ulimwengu wa roho utatambua hilo jina. Na hilo jina likianza kutambulika, matokeo huonekana waziwazi.
Kuna sentensi nimesema jina limebeba utambulisho. Jina limefanyaje?
Limebeba utambulisho.
I said the name has carried
Jina limefanyaje?
Limebeba utambulisho.
Jina limefanyaje? Sasa hapa moja mfano mmoja mzuri. Jana kuna kitu niliniambia, hebu sogea hapa. Simama pale. Kuna kitu jana niliniambia wakati nikiwa radioni, ulioniongezea sana. Wewe kidogo unajua jamaa tunamtumia kwa sababu na shetani alimtumiaga. Sasa tunamtumia huko kwenye injili ya Bwana.
Amen.
Hebu tuambie, wewe ulipokuwa unaenda kwa waganga, ukishafika kwa waganga, cha kwanza kama unataka kumloga mtu, mganga anakuuliza nini?
Kitu cha kwanza anakuuliza jina la huyo mtu.
Jina?
La huyo mtu unataka kumloga.
Jina?
La huyo mtu.
Nimesemaje sentence hapo? Jina limefanyaje? Peni mic nyingine yule dada. Jina limefanyaje?
Limebeba utambulisho.
Utambulisho.
Kwa nini mganga hatake jina lako? Maana yake nini?
Hilo jina lako ulilonalo linakutambulisha kwenye ulimwengu wa roho mahali popote.
Oh yes, amen.
Akishataka jina,
Shampa jina sasa ndo anaweza kufanya mambo yake anataka kufanya.
mfano ukienda anataka majina mangapi?
Lazima utaje majina matatu. Utaje la kwako, la babako na babu yako.
Na babu yako.
Au la ukoo. Lakini wakati mwingine huwa wanapenda sana kama utajua jina la mama.
Jina la mama.
La mama.
Kwa nini jina la mama yako?
Kuna siku nilimuuliza, anasema kwa sababu ana uhakika wewe ni mtoto wa yule mama, lakini ana uhakika kwa mfano labda kama mimi hapa anajua kama babangu sio yule Devi, lakini anajua mama wa hakika mama ni yule Veronica.
Kwa akishachukua jina la mama yako anafanyaje?
Sasa akichukua jina la mama hapo ndo yani kama ni kukuloga na kupiga ni sarkasi za kutosha.
Ana?
Yaani hiyo akikuloga upindui.
Haupindui.
Hiyo upindui, labda ukutana na nabii hapo.
Sasa kama ndo staili ya namna hiyo, wengi tumeloga namna gani? Kwa sababu unajua maisha yetu sisi wanadamu. Maisha yetu sisi Maisha yetu sisi wanadamu yana watu wabaya wanaotuchukia zaidi kuliko wanaotupenda.
Wanadamu.
Wengine wanakuchukia hata bila sababu. Ukimuuliza kwa nini unaenda kwa mganga, hata hana sababu ya maana. Nimetaka tu, nimeamua kumkomesha. Nani wewe mhudumu, wapeleke upande wa kule. Just imagine, kuna watu wako sehemu wao wamekaaga, wakikuona labda umepanda hata pikipiki, siku ya kwanza mara pili, siku ya pili, siku ya tatu, kila siku pikipiki tu. Eti hapa unapaka mjini, eti amepanda pikipiki. Watu wengine wanadeka. Pale pale anashikilia pointi ile. Wanaringa ringa siku hiyo. Ameshakushika, ameenda kukuloga. Ukimuuliza, ndugu yangu, kwa nini unaenda kuniloga? Hana sababu. Kuna wengine hiyo nguo uliovaa mpya inawapa shida.
Kweli.
Kuna wengine wa misuko yako unaosuka kila siku hiyo kila siku. Wewe suka kila siku vizuri, ng'aa tu, alafu usijiombee. Sasa wewe una duka kubwa hapo mjini, alafu wanajua na duka la kwa John hili hapa. Dada John ameandika pale home shop. Home Alafu home shop ndio inauza kuliko maduka Alafu unadhani wenzako wanakaa kuwa na amani na wewe.
Shop. yote.
Na huwezi taja. Na huwezi kumtajia mara moja, utataja kama mara tatu na kuendelea.
Unaona unataja kivipi?
Kwamba kwa mfano kama kwambia unataka kumloga labda mtu kama Ukitaka kumloga labda unataka kumloga Edmundi.
Ongeza sauti yako.
Sasa huwezi sema tu na Edmundi mara moja haitoshi. Lazima utaje Edmundi, Edmundi, Edmundi Alafu
mara tatu. Uite Edmundi, Edmundi, Edmundi. Revina, Revina. Ndio nikasema jina limebeba utambulisho. Kwa nini? Wewe utambulisho, angalia. Angalia, akishashika jina lako, amekushika wewe.
Amen.
Umemsikia anasema akijua jina la nani? La mama yako.
Alafu kwa mfano ukifanya hivyo anakuambia upeleke sehemu ambapo haipatikani, mtu hawezi kuipata. Yaani kama sio Yaani hata si anakufanyia hizo dawa.
jina lako hilo.
Hawezi kuambia kapeleka labda utupe tu sehemu. Kama kwa mfano anaweza kuambia upeleke ziwani.
Ziwani.
Sasa ukifikia chini ile tope si hamna mtu anaweza pata. Au upeleke chini ya miti mikubwa ambayo mtu hawezi kwenda kusanuka pale. Kama au kaburini kule.
au kwenye shimo
Sasa si hamna mtu anaenda kukangua kwenye kaburi.
Muulize mwenzako la kwako liko wapi? Una usalama kweli wewe? Muulize una usalama? Muulize mwenzako una usalama kweli? Umefukiwa wapi wewe? Muulize mwenzako umefukiwa wapi? Wametupia wapi jina lako? Jina la watoto wako limetupiwa wapi? Maana nikasema jina limebeba nini?
Utambulisho.
Ule utambulisho wako, kwa akitaka kuharibu maisha yako, anachukua utambulisho wako, anauchafua. Mfano mmoja mzuri, labda ulienda kumloga mwingine kwa ajili ya nini? Tupate uzoefu, tupate uzoefu. Mimi alafu nampenda sababu ana aibu. Wewe unajua iko hivi. Hawa shetani aliwatumia. Mungu akiwa anawasubiria wakati ufike aje awatumie.
Ndio maana pia usimnyooshe kidole mtu mwenye dhambi. Anawezekana yuko darasani anafundishwa.
Amen.
Mfano mimi kuna mtu alikuwa anataka kumua, lakini ile kumua nikaahirisha. Ila nikachukua jina, akaniambia nilete jina kwa ajili ya kumuondoa eneo nililopo, yani kama uko Babati. Kwa Nikampelekea majina.
Ukampelekea majina.
Alipompelekea majina alipofanya akaniambia nipeleke. Mara ya kwanza aliniambia nipeleke ziwa nani sehemu ya mto maji yanatembea. Alafu nifukie mle kwenye tope. Kwa maana yake akiufukia pale yale maji
Ongeza sauti yako. Kule nyuma mnasikia? Ongeza sauti.
Maana yake akifukia kwenye ile ziwa si unataka kumuondoa, maana yake anabebwa na ziwa anapelekwa hapo, anatolewa hapo alipo.
Kwenye mto, sio kwenye ziwa, kwenye mto.
Kwenye mto, sio ziwa.
Kwamba maji yampeleke. Kwa jinsi maji yanavyotembea ndivyo na yule mtu anatembea.
Hiyo ni kama wewe huwezi kufanyaje kwenda kutamka yale maneno kwa sababu ni vigumu yeye anavyotamka. Unajua anavyotamka yale maneno yake analaani. Anataja hilo jina kama ni Edmund, Edmund. Kuanzia leo sijui nini kwenye huu mji usionekane, ondoka. Kwa hiyo anavyotamka yeye anakutamkia anakuambia peleka tu sehemu. Kwa mara ya pili yule mtu akawa amerudi, akawa ananisumbua tena mara ya pili. Yaani alikaa miaka miwili, karudi akawa ananisumbua. Niliporudi kwake akanipa tena dawa zake, akatengeneza na jina, akaniambia weka chini ya mti mkubwa.
Ongeza sauti yako.
Mkuyu. Akaniambia weka chini ya mkuyu. Nilipoweka chini ya mkuyu, yaani haikuchukua muda, baada ya miezi miwili nimeona yule mtu ameondoka, akatoka kabisa nje ya nchi, nje ya Tanzania.
Sasa swali linakuja, wewe umeondolewa kwenye biashara mara ngapi? Wangapi wamekufukuza kwenye biashara yako namna hiyo?
Wengi baba.
Mara ngapi umeondolewa kwenye ndoa yako?
Mara nyingi.
Kama ndio style namna hiyo. Kama ndio style?
Ya hivyo.
Mara ngapi wamekuondoa kazini namna hiyo?
Mara nyingi.
Ndio maana nasemaga mimi natakaga natafakari najiuliza hivi Nabii Frank nitakuwa na logo namna gani? Naimbiwa wimbo wa namna gani? Ndio maana leo nimekuita tulikomboe hilo jina na tuachilie utukufu ndani ya hilo jina.
Amen, amen, amen.
Hapa najaribu kuonyesha nguvu iliyoko ndani ya nini?
Ya jina.
Ya jina. Alafu baadaye leo nataka tuachilie ukombozi.
Amen.
Nini maana ya ukombozi sasa? Kama kuna vitu kama hivi vimefanyika ndio tunakombolewa, maana yake ni kufunguliwa, kutengwa.
Amen. Amen.
Nimekumbuka baba. Baada ile ya kwanza aliporudi, ya pili ndo akasema tafuta jina la mama yake. Sasa hiyo jina la mama alipopata, alipopeleka mara ya pili, ndio hiyo alipomrusha akatoka mpaka nje ya Tanzania.
Sasa na sisi leo tutashika majina ya mama yetu.
Amen.
Tutashika majina nani?
Ya mama zetu.
Unajua mambo. Unajua kuna sometimes Mungu awasaidie makanisa mengine ambayo ni ya kiroho. Wasibakie tu kuwapa watu kwamba tunahubiria tuende mbinguni. Kweli mahubiri ya kwenda mbinguni tutapata na ni ya muhimu sana. Hawa watu usipowafundisha neno la Bwana utabakia kusubiria hiyo mbingu, na mbingu hatafanyaje? Hataiona. Kwa sababu gani? Umemkuta mtu amefungwa namna hii jina lake sasa. Hakuna kinachoenda. Alafu wenzake wanakuja mjini wameshasafisha majina, wameshatambikia majina. Jina lake amelitambikia. Yaani ukiliita tu pale mjini, labda anaamua kutumia jina ambalo linajulikana mjini. Akamfano, ni mfano. Akaamua kujiita Mrombo. Sema Mrombo.
Mrombo.
Ni mfano jamani. Nimesemaje?
Mrombo.
Simkaanza kuniloga Mrombo, msaanza kunipiga. Ni mfano. Akaamua kujiita mjini Mrombo. Anatambikia hilo jina. Anafanyaje?
Anatambikia hilo jina.
Analitambikia hilo jina kwa sababu anachokitaka nini? Anataka utambulisho na utukufu ndani ya mji. Anatambikia hilo jina. Sasa hiyo amechinjwa ng'ombe hapo. Amefanyaje?
Amechinjwa ng'ombe.
Ng'ombe amechinjwa hapo. Jina lake Mrombo limewekwa kwenye damu pale. Linazungushwa tu mara saba. Mrombo, ufanikiwe mjini unapoenda, majini yetu yakufanikishe, yakufanikishe. Mrombo, unaweza takapigana na wewe, atafunga biashara. Mrombo, wewe utafanikiwa, wewe utafanikiwa. Alafu wewe umekoto hapa, nafunga biashara. Unakaa kusubiria nini?
Wateja.
Wenzako wanafanyia mambo majina. Alafu Mrombo anatoa jina.
Kuna yule anaitwa Paula pale ananisumbuaga, mheshimiwa dokta ananisumbuaga Paula pale. Ndio mwenye wateja. Ndio mwenye wateja wengi. Haya haya. Paula, wateja wako tunawakamata, tunaletea morombo. Kinachotokea ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Hapo kutatokea tu jambo. Hapo kutatokea nini?
Jambo.
Kwa nani? Kwa Paula. Mara biashara ikaanza kuyumba yumba. Mara aanza kujisikia kutokwenda kwenye biashara. Mara aanze kujikuta wateja hawapo tena. Mara wateja ghafla na nyie mnaenda kwa mwingine. Inawezekana jina la nani? La mtoto wako?
It might be the name of your child.
Jina la nani?
La mtoto.
Ile somo halitoshi kwa mara moja kuwafundisha. Itakuwa niende na sehemu ya pili.
Lina mapana.
Sasa unaona sasa muda unaenda alafu somo ndo linanoga. Mfano jina la mtoto wako sasa ndo wa kwanza darasani. Wewe mtoto wako unaambiwa amekuwa wangapi? Wa kwanza kati ya wanafunzi ngapi? 120. Unaruka ruka, mtoto wangu ana akili huyu. Ana akili huyu. Mengine mataira tu. Sawa, wewe waseme tu. Kuna bibi mmoja mchawi anapo mtoto wake pale. Mtoto wake anaitwa labda tuseme Johnny. Johnny na Johnny utakoma sana. Anaitwa nani? Johnny. Bibi sasa. Bibi ana mtoto mchawi anaitwa nani? Johnny. Alafu mtoto wa mchawi ni wa mwisho mwisho kwa sababu unajua hana akili yale waga. Mingia ana nini? Hayana akili. Sasa yule mtoto wa mchawi anaitwa nani? John anatamani naye kufanyaje? Kufaulu. Anamuuliza mtoto wa kwanza ni nani? Anamwambia ni Felista. Ah, Felista. Felista nani? Felista Philemon. Ah, okay. Niletee hilo jina la Felista Philemon. Alafu linafanywa mambo, linafanywa exchange. Sio jina tu, pale lazima niambatanishe na daftari. Anaiba daftari nani? Ya Felista, ya hesabu ya Kiingereza. Tap inashikwa. Kisha shikwa, anapelekwa anafanyiwa mambo kule. Akishafanyiwa mambo, mtoto wa nani? Wa mchawi John amekuwa wangapi? Wa pili au wa tatu. Alafu mtoto wa mchawi, mtoto nani? Felista amekuwa ngapi? Wa 50 au wa 100. Sema jina.
Jina.
Sema jina.
Jina.
Sema jina.
Jina.
Sisi na mke wangu tuliweza kujua siri ya jina kabla hatujapata mtoto wetu. Huyo mtoto mnayemuona alikuwa je mtoto wa kike. Na kweli nilitabiriwa mtoto wa kike, na kweli alikuwa aje mtoto wa kike. Lakini moyoni mwangu nilitamanigi mimi mtoto kwenye maisha yangu, mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Nilitamanigi hivyo wakati nakaribia kuoa. Nilitamani sana mtoto wangu wa kwanza wa kiume. Na nitabiriwa kweli mtoto wa kike. Nani kweli alikuwa aje mtoto wa kike? Alikuwa aje mtoto wa kike? Kwa baada ya kutabiriwa tukamkatia mtoto jina akiwa tumboni. Tukaanza kumuita mtoto, tunajua mtoto wa kike anakuja. Tukaanza kumkatia jina la mtoto anaitwa Favor. Sema Favor. Upendeleo. Haleluya. Favor, upendeleo, kibali. Maana namna hiyo. Sasa tukaanza kumuita mtoto Favor, Favor, Favor. Tukaanza kumbariki Favor tumboni. Favor ubarikiwe. Mama anatamka neno na mimi nikipita natamka neno. Natamka neno. Lakini baadaye siku moja karibia na miezi 7 niambia mke wangu, huyu mtoto mimi nataka wa kiume. Nambadilisha. Nafanyaje? Nikambadilisha. Karibia na kujifungua, nikamwambia mke wangu anakuja wa kiume. Anakuja nini? Anakuja nini? Sasa wa kiume jina lake hatukuliandaa, tulishaandaa jina la nani? La Favor. Ile karibia mtoto kujifungua ndio mke wangu anajifungua siku hiyo. Alhamisi nakumbuka. Saa 11 naota ndoto. Kijana wa kiume yuko mbele yangu, mimi niko mbele, alafu ni ajabu. Kitu nilikuambiaga. Namuona mtoto wa kiume yuko mbele yangu, alafu mimi niko nyuma yake. Yeye anatembea niko, nikasema leo naenda kumchukua mtoto wangu wa kiume.
Amen.
Ilikuwa saa 11 asubuhi. Saa 3 asubuhi kweli mke wangu ajifungua mtoto wa kiume. Sasa point yangu ni nini? Tulianza kumbariki mtoto kuanzia akiwa wapi? Tumboni. Sasa angalia. Wakako wewe unamkatia nini? Cha usiku kuanzia akiwa wapi? Tumboni. Huyu alikatiwa, kaka yake alikatiwa jina la nani? La babu yake ambaye alikuwa ni mlevi. Ni nani? Alikuwa nini? Mlevi, mtu wa kuoa wanawake na kuacha. Na huyu kijana kaka yake akawa mlevi, anaoa wanawake na kuacha. Hivyo hivyo kama babu alivyo. Kama nani?
Babu alivyo.
Kama nani?
Kama babu alivyo.
Fungua kitabu cha Samuel.
Open the book of
Samuel wa kwanza 25.
First Samuel 25.
Hii ni sehemu ya kwanza, inabidi tuje tuwe sehemu ya pili ya majina yetu. Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Halafu kuna tendo ambalo la ishara nitakuwa nifanye. Wao wanaweka majina yetu kule ziwani. Wanaweka wapi? Kwenye mashimo. Kwa maana kila siku unaota uko wapi?
Kwenye shimo.
Yaani ukiota kila siku kwenye shimo, jina lako liko shimoni. Sababu jina lako ni nafsi yako. Ukiona kila siku unaota uko kwenye maji, wangapi tunaota kila siku tuko kwenye maji? Nyosha kidole kwa ujasiri. Unaogopa nini? Ndio kufunguliwa kwako. Huko maana yake jina lako liko kwenye maji. Unaota kila siku kwenye makaburi. Wangapi? Mbona unaogopa? Wako wengi. Unaota kila siku uko kwenye shimo. Wangapi? Unaota kila siku uko njia panda. Uko njia panda. Wangapi? Unaota kila siku uko kwenye uko porini, misituni, kwenye vichaka. Tuko wengi. Jina lako atakalo kalichukua kwa kichakani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 25. Muda wangu alafu umeenda. Alafu leo mmechelewa, alafu leo nilikuwa nimeingia kukuasema kidogo. Kwa muda ukaibiwa na kukuasema. Samuel wa kwanza sura ya 25
25
mstari wa 21
verse 21
na kuendelea.
And ahead.
Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani yote alionayo mtu huyo, asipotewe na kitu chochote ya mali yake, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Mstari wa ngapi hapa? Turuke mstari wa 25. Nasema, nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye jina lake ndilo nani? Nabali, mpumbavu, mtu asiyefaa. Ndio nikasema jina ni utambulisho, lakini pia nikasema point namba 3, jina limebeba nini? Aina fulani ya nini? Ya roho.
And also the name is carrying certain spirit of the
Wewe ulikuwa muda wapi? Yaani somo limemuingia huyu mpaka hata tafsiri amesahau. Sawa tu, ni sawa, nitakuwa uje baadaye, lakini sasa kajisahau hata anachokitafsiri. Kama alivyo jina lake ndivyo alivyo. Ni mtu asiyefanyaje? Asiyefaa.
Like the name it is the way the person is.
Muulize mwenzako, wewe ukoje? Mpumbavu, mjinga, mchawi, mganga. Nasema ndi kama alivyo ndivyo jina lake lilivyo, mtu asiyefaa, mpumbavu.
As the name is, is the way the person is, the person who is full.
Ndio maana nikasema jina lina utambulisho.
That's why I said the name has carried the identity.
Jina lina utambulisho. Unapotaka kufungua biashara mahali popote, unapoenda kufungua biashara, kinachotangulia kwenye ile biashara ni jina lako.
When you want to open the business, the one which is going ahead is your name.
Nilipokuja hapa kufungua huduma Manyara,
When I came here to open the ministry in Manyara,
tulikuwa tuna jina letu linaloitwa The Righteous Stone Ministry, huduma ya jiwe la haki.
We had the name called the Righteous Stone Ministry.
Kwamba watu wanapotaka kuja hapa,
That when people want to come here, the first thing that identifies us is the Righteous Stone Ministry.
cha kwanza kinachotutambulisha ni huduma ya jiwe la haki. Ni huduma ya jiwe la haki.
Is the Righteous Stone Ministry.
Nini maana ya jina hilo?
What is the meaning of that name?
Hatukuilipa tu jina hilo huduma tu kwa sababu tumelipa jina.
We didn't call the name the way it is.
Jiwe la haki. Jiwe la haki.
The Righteous Stone Ministry.
Ukiingia ndani yake,
When you enter inside of it,
kama ni mbishi,
if you are not understanding,
wale ambao wanaipinga huduma,
For those who are resisting the ministry.
Kuna lile neno anasemaje? Yeye ni jiwe kuu la nini? La pembeni. Kila anayefanyaje? Anayelikataa huvunjika na kupondeka pondeka.
The word is saying that he is the cornerstone.
Kwa hiyo iko hivi. Wewe ukiipinga huduma ya jiwe la haki, umejikwaa ndani yake.
If you resist the righteous stone ministry, you are within it.
Kwa hiyo una jiwe la haki kuingia,
After the name of Righteous Stone Ministry has entered, because Prophet Frank
kwa sababu Nabii Franki alikuja kulitambulisha jina la Yesu.
came to identify the name of Jesus,
Oh yes.
Sio jina la Franki, sio jina la mwanadamu yoyote,
not the name of Frank, not the name of any human being,
Oh yes.
jina la Yesu.
it's the name of Jesus.
Amen.
Maana ndilo jina tulilopewa.
Because the
Oh yes.
Biblia inasema ndilo jina tulilopewa,
name that you have been given. The Bible says that it's the name that you have been given.
ni jina lilokirimiwa majina yote, ili kwa jina la Yesu kila vitu vya duniani na vya mbinguni vipige goti.
The name that is above all the names. So that by the name of Jesus, everything in the world and of the heaven will kneel down.
Amen.
Sasa angalia, nilipoingia hapa Babati,
So look, when I entered in Babati,
cha kwanza nilichokuja nacho
the first thing that I came with it
sio sifa zangu, sio jina langu.
is not my praise, it's not my name.
Mimi sina chochote,
No, I have nothing.
bali lile jina la Yesu
Oh yes.
But that name of Jesus
nilolibeba
Amen.
that I carry inside
ndilo lilokuwa na kitu ndani yangu.
is the name that had
Amen. Amen.
Sasa baada ya kulitambulisha hilo jina ndani ya mji,
something within me. So after identifying the name of Jesus inside the town,
Oh yes.
hilo jina la Yesu likamtambulisha hilo jina la Nabii Franki.
the name of Jesus identified the name of Prophet
Amen.
Ndio maana unashangaa mji mzima Nabii Franki, Nabii Franki, Nabii Franki.
Frank. That's why you wonder the whole city they are talking about the Prophet Frank.
Amen. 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 Amen.
Wanaomjua na wasiomjua,
They know him and those who don't know him.
Wasiomjua
wanaompenda
na
Those who love him
na wasiompenda,
wasiompenda.
and those who don't
Amen.
wote utaamka.
love him. All of them are speaking about the name.
Amen.
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hii moja, kuna jina limelitambulisha
Because of one reason. There is a name that I have identified.
na hilo jina likanitambulisha.
And that name has identified me.
Ndio maana nikasema jina lina utambulisho ndani yake.
That's why I said the name has its identity.
Oh yes.
Unapoenda kwenye biashara yako, tamani Mungu ajionyeshe kwenye ile biashara.
When you go to a business, desire God
Amen.
Maana Mungu akijifunua kwenye ile biashara,
to show himself in your business.
Amen.
Mungu ataliinua jina la ile biashara.
When he will show himself to the business, he will raise up the business.
Ay, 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 amen, amen, amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Ukienda kwenye huduma, usitake jina lako lijulikane, usitake sifa zako zijulikane.
When you go to the ministry, do not identify your name.
Oh yes.
Don't like that your beauty to be identified.
Taka sifa ya jina la Yesu
You
Amen.
ijulikane.
identify the name of Jesus to be
Amen.
Maana zile sifa zikijulikana, mahali ambapo pamejulikana zile sifa,
known. Because when the qualities will be identified,
Amen.
hapata achwa hivyo hivyo. Zile sifa zitainuka kwenda mbinguni, lakini lile jina ambalo limepeleka zile sifa itainuliwa lile jina.
Amen. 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 Amen.
Acha uoga wa kusema unasali kwa Nabii Franki. Acha uoga kusema unasali huduma ya jiwe la haki. Acha uoga kusema aliyonifanyia mambo haya ni nani? Ni Yesu. Acha uoga huo.
stop fearing to say.
Unaogopa kusema sema kwamba angalia, nilikuwa mgonjwa, baada ya kuombewa Yesu akaniponya. Unapoacha kuogopa kutaja hilo jina, maana yake hilo jina litashindwa kujionyesha kwenye maisha yako.
Amen.
When you fear to mention the name of Jesus in your life and to say that he has done something to you, also Jesus' name.
Amen. Amen.
Kwa Mungu wa baba yangu Nabii Franki.
Some people are saying to the name of my father, Prophet Frank.
Alafu unaona hivyo mtu akiongea hivyo, unaona unajisikia vibaya.
And you are feeling jealous or you feel bad when people are saying so.
Ni sawa na mtu ambaye ameweka, nimeona ameweka bango lake kwenye nini? Kwenye bajaji. Bango la Nabii Franki.
One person kept a big picture behind the small van.
Maana yake nini?
What does it mean?
Ile picha aliyoweka na jina langu la Nabii Franki pale chini
That picture and the name of Prophet Frank there down.
na ile jina pale chini.
And the name there.
Sikiliza.
Listen.
Amemweka Yesu ambaye yuko ndani yangu.
He has kept Jesus who is within me.
Amen.
Kwa sababu hamna picha ya Yesu.
There is no the picture of Jesus.
Nimesemaje?
Hakuna picha ya Yesu.
Hizo picha unazozionaga ni za mzungu wa Uingereza aliyeigiza nini? Movie.
The picture that you are seeing is the actor from Europe that who acted the movie.
Ile sio sura ya Yesu.
That is not the image of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Ninapoiona ile picha, sioni ile picha yangu.
When you see that picture, I don't see my picture.
Namuona Yesu ndani ya ile picha.
I see Jesus inside the picture.
Amen.
Kwa kama namuona Yesu,
So if I am seeing Jesus,
maana ile utukufu namrudia nani?
Yes.
Yesu.
the glory is going back to Jesus.
Soma juu. Muda wangu hautoshi. Sasa Bwana Yesu, naomba leo jina lako liwe juu ya jina langu Franki.
Liwe juu ya jina langu Franki.
Liwe juu ya jina langu Maximilian.
Liwe juu ya jina langu Franki.
Liwe juu ya jina langu Maximilian.
Sasa taja jina langu wakati jina lako linalo. Liwe juu ya jina langu Franki.
Liwe juu ya jina langu Maximilian.
Na mahali popote jina langu litakapotajwa,
na mahali popote jina langu litakapotajwa, likapate neema na kibali Kwa jina la Yesu.
likapate neema na kibali, kwa jina la Yesu. Watakaolipinga jina hilo,
watakapolipinga jina hilo,
moto ulioko ndani ya jina hilo,
moto ulioko ndani ya jina hilo
uangamize,
uangamize.
Sema watakaopanga kulipinga hilo jina,
watakaopanga kulipinga hilo jina mahali popote, kama Bwana aishivyo,
mahali popote, kama Bwana aishivyo, watakuwa wanapingana na jina la Yesu,
watakuwa wanapigana na jina la Yesu.
Maana jina langu, limebebwa na jina la Yesu, na atakayelipinga, sio kitu chochote, kuanzia leo, Amen.
maana jina langu limebebwa na jina la Yesu, na atakayelipinga sio kitu chochote kuanzia leo. Amen.
Keti.